Tulia hivyo hivyo.
Mfanyaji.
Wewe. Kwa nini unatembea na mwanamke wangu?
Yaani kwa nini hakuliko hata salamu zenyewe unisalimu mimi nimefanyaje?
Nitakusalimu kivipi wewe ukiniharibia mwana?
Hivi kwa nini sasa? Huyo kanichokoza, kanikuta mimi njiani. Huyo hapo akafanya ndio.
Tuliza kwanza pressure, tuliza pressure, tuliza pressure.
Yaani ungekuja tu mimi ningemuua huyu.
Tuliza pressure ndugu yangu.
Ukaniwaje wewe?
Tuliza pressure. Tuliza pressure.
Wewe.
Tuliza pressure, tuliza pressure, tuliza pressure. Vipi mnalumbana kwa nini? Nini shida? Twende nyumbani basi tukaongee. Nini shida kulumbana hivi?
Yaani ndugu yangu hata hujaamini wewe.
Huyu ndugu yako siku moja nitakuja kumfanya ubao.
Tuliza ndugu yangu, twende nyumbani, twende tukaongee. Ah, hamna shida ndugu yangu, hamna shida.
Bani Music.
Mwili umejaa vidonda donda, kisa kupenda.
Yaani ndugu yangu unafika kwa kiwango ya kushikana mikono.
Hebu kaka, wacha nikuelezee. Mimi natoka niliona nikienda kuosha vyombo vyangu naweka nyumbani. Sasa nimechoka, nikaamua nende nikauza soda ya kutumia. Nikajitembea zangu nikakutana na huyo mwanaume sijui ana vitu gani ndani ya kichwa chake sijui. Kaanza kunishika kunishika, alafu pale kanigusha chini. Sijui hapo pale. Hiyo mambo mimi nashangaza sana.
Yaani ndugu yangu naona shika mwenzangu kwa nini?
Yaani ndugu yangu, ndugu yangu hawezi amini.
Shida nini?
Mambo yalikuwa hivi.
Samahani tu, ila sijui kwamba unatokea wapi.
Natokea kijiji jirani. Kwa nini unaniuliza?
Nimekushibisha kwa sababu nimefurahi sana na inaonekana kwamba wewe ni kama mgeni kwenye kijiji, tena umenivutia sana kwenye moyo wangu.
Mbona umenistua moyo?
Kivipi?
Tangu nimekuona kiukweli nimepagawa. Hebu unaitwa nani
Kivipi? Unaweza ukafurahia mtu ambaye sio mjua?
na unatokea wapi?
Mi naitwa Pendeza, natokea pale.
Kiukweli tangu nimekuona nimehisi kama nimepata furaha ya moyo wangu. Na gizi jina yako unavyosema, umependeza kama jina lako, na sijui kama utanikubalia tuweze tukiishi kama wapenzi mimi na wewe.
Asante sana dada, hii swali ni nzuri sana. Nataka nipe mkono kwa sababu nikuelezee kitu ambacho kinacho ndani ya moyo wangu.
Bila shaka kaka. Asante kaka, nimekukubali. Naishi hapa.
Ninapokuangalia nimetokea kukupenda. Hivi unaitwa nani?
Mimi naitwa Apano, natokea hapa kijiji.
Ninapokuangalia mimi ni mwenyeji wa hii kijiji, na ninapokuangalia bila shaka wewe ni mgeni katika hii kijiji. Bila kudanganya, mimi naitwa Baraboy.
Baraboy.
Ndiyo maana yake Baraka Mkiana. Mimi ni Mkiana, na ninapokuona wewe pia ni mwanamke, na ninapokuona labda nikuwe na hisia na wewe kwa uzuri ambao umekuwa nao.
Hisia gani?
Bila kudanganya, moyo wangu umetokea kukupenda.
Ah, ndugu yangu. Sasa hivi yani nimetoka kwenye center lakini nimestukia, yani nimestukia tu kuona.
Asante.
Yes. Ila hivi kakaangu Mimi kule kuko fresh sana.
Ulikotoka?
Umeona hiyo sura zangu?
Ndio.
Imetokea kama mcheko.
Ninaona unatabasamu. Unatabasamu nini ndugu yangu?
Nimetabasamu kwa sababu nimepata demu yule ambaye amegusia sana moyo wangu.
Unamaanisha umpata mrembo?
Yani mwanamke bonge hana hata yani viburi, yani anankaa, yani tuseme hivi tu, ameniweza kwenye moyo wangu. Yes.
Ndugu yangu, fanya angalisho, usije ukauponza.